Karibu Tuzo Online.
Young Africans wamemtambulisha Augustine Okrah the Magic, aliwahi kucheza Simba. Vipi utambulisho wake uliuona pia pale Amani?
Unajua hapa mimi ndo ninapopata shaka hapa. Yanga na mechi mbili kubwa. Umeelewa eh? Tofauti na mechi za Simba. Yanga na mechi mbili kubwa. Anakutana na vigogo vya Kiarabu vya kanda unafu. Belouizdad, National Al. Mechi za maamuzi ambazo zitakamua maisha ya Yanga kwenye Club Champion. Kwamba aende robo au asiende. Belouizdad ameingiza watu watatu mpaka sasa hivi. Kaingiza mchezaji amemtoa Bundesliga, kaingiza mchezaji amemtoa Uturuki, kaingiza mchezaji amemtoa ligi ya Morocco. Kaongeza nguvu, na ndio maana ile mechi ukiangalia sana kama wanakuwa wanaisogeza sogeza mbele, wanafanya usajili hao. Umeelewa ile mechi yao ya National Belouizdad? Yaani Belouizdad baada ya kuingiza watu watatu National kafanya fanya vigisu ile mechi kama bado tarehe zinasogezwa mbele. National naye kaingiza watu wawili. Kauza Ludieng Spain, alafu ameenda amemchukua mtu Bundesliga. Msenegali huyu namba 6 anakuja kulisi nafasi ya nani? Ya Ludieng. Alafu kamtoa mtu tena Falme za Kiarabu bilioni 13. Umeona amba? Lakini angalia sajili anazofanya Yanga. Tetesi Msuva, kafeli ligi ya Algeria. Tena timu ndogo kafeli. Haya, Okrah Magic, mchezaji ambaye alofeli Simba. Umeelewa? Yule mchezaji alikuja hapa akaitumikia Simba. Mechi za awali nadhani alitoa assist 2 akafunga goli 1 na kwenye ligi alimaliza na goli 5. Tatizo la Okrah Magic ulevi na undiscipline. Yaani hana discipline na discipline ndio for success. Yule ni mlevi na rafiki yake mkubwa yule ni Mkude. Mkude ni mlevi. Na yule ndo rafiki yake. Wewe unavyofikia kinachoendelea pale nini? Yule atakaa siku mbili tatu utashangaa. Ataanza kunywa pombe kama kawaida. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho, lakini kiwango chake sio kibaya sana. Tatizo yule ni mlevi. Kama utaweza kumcontrol kwenye ulevi, atasaidia ligi ya ndani, sio kimataifa. Kimataifa yule hawezi kuwasaidia kimataifa. Kwa sababu kimataifa mechi anazocheza Yanga ni kubwa mbili. Yanga alitakiwa aende. Mimi nilisikia engineer sio kaenda Colombia, sio kaenda Argentina, sio wapi. Kelele nyingi hapo, mwalimu walokuwa naye katoka Argentina. Kule ndo anapatikana wachezaji ambao unaweza ukawaleta moja kwa moja wakaja wakaingia kwenye kikosi wakakupa kitu. Unaenda kuchukua Okrah Magic atakusaidia nini? Wewe unaenda kucheza na Belouizdad na National. Belouizdad ambaye timu uliokuwa nayo akakutia 3. National nyumbani kwako kaja akapata sare, unatakiwa uende kwake ukapate matokeo. Wewe leo unakuja unaenda kufanya usajili wa Okrah, usajili wa ule Sheani Mzanzibari. Hakuna atakachokipata pale.
Lakini Okrah huyu ndiye top scorer Ghana mpaka sasa. Kama
Top scorer kwani Hafiz Konkoni alikuwa ni nani? Wacha ligi ya Ghana sasa na ligi ya Zanzibar tu. Uwezo ukamchukua mchezaji Ghana wewe hata ukaja ukamkompea hapa, hamna. Hafiz Konkoni kama katoka kule na goli 18 si 19 sijui. Top scorer namba 2 kule. Ah, akafanya nini mpaka sasa hivi? Kawasaidia nini? Anarukaruka. Ndio huyu sasa wanarudisha Hafiz Konkoni, wanamchukua nani Okrah kama compensation. Hapa mimi ninachojua Bwana Mkude amemfanyia mpango swaiba wake. Maana yule ni swaiba wa Mkude. Na Mkude Yanga anasikilizwa, si ndo mtu asili. Katoa asili upande wa pili kasababisha Simba ifungwe 5. Kwa hiyo anamsikiliza. Kwa hiyo kawapa ushauri, mleteni kamchukueni Okrah. Kwa hiyo kampigia chapuo mwenzie waje kuendelea na maisha yao ya ulevi hapo. Lakini hamna kitu pale.
kwa leo ndio kusema Young Africans wamepigwa kwenye usajili huu.
Wamefeli. Yule atakuja kuwasaidia kwenye ligi, sio kwenye mechi mbili hizi na Belouizdad na National Al. Wale wanatakiwa wangeongeza watu Colombia huko. Wewe umeona Simba kaenda wapi? Simba ameenda Colombia, ameenda Morocco. Unaenda kuchukua maingizo ambayo yanakuja kuingia direct. Tatizo la dirisha dogo. Sio dirisha la kumchukua mchezaji uje umsikilizie, umchukue aje aingie direct. Yaani ni dirisha dogo unaangalia mapengo. Yanga alikuwa na tatizo la striker. Ah, Okrah namba ngapi? Ni striker. Yanga wana mawinga. Aziz Ki mwenyewe ana uwezo wa kutokea pembeni. Max ana uwezo wa kutokea pembeni. Au unaenda kuleta tena winga mwingine wa nini? Kuna jezi Morocco namba apate. Yule Faridi Musa na yule nani wote si miguu ya kushoto. Hivi Faridi Musa na yule Okrah Magic kuona ndana nani? Ni miamko tusajili zingine hizo watu wanapigwa tu. Hakuna kitu pale. Sisi watu wa mpira Okrah ni sawa sawa, yani ni zaidi ya Faridi Musa, ni zaidi ya Okrah.
Ni matumizi tu ya nani ya wachezaji, lakini huwezi kumshawishi. Yaani kwamba ndo usajili uliofanywa dirisha dogo kuziba mapengo kwenda kucheza na Belouizdad ambao waliotufunga goli 3-0. Leo Belouizdad anakuja hapa na hujui atajeruhiwa vipi na National Al Ahly. Hujui atakuja na hasira za aina gani hapa. Wewe leo umtegemee OKRAH Maji. Simba yenyewe alimtegemea kwenye mechi za preliminary. Haya, tulivyoingia makundi alifanya nini? Hamna alichokifanya, hajatusaidia kitu.
Wanasema nyinyi mlishindwa kumtumia.
Tumeshindwaje kumtumia na wakati alitumika na Mgunda? Alitumika vizuri tu, tatizo majeruhi na ulevi. Majeruhi na ulevi basi.
Vipi utambulisho wake ulikushawishi kwa namna yoyote ile alipotambulishwa pale uwanjani?
Utambulisho somehow imeenjoy na imeleta kitu fulani kwenye Ligi ya Mapinduzi. Imeleta kitu fulani kwenye yale mashindano, yamechangamsha changamsha tu. Lakini sio ingizo sahihi kwa mahitaji ya Yanga. Yanga wana shida ya namba 9 na namba 6. Yaani hapa namba 6 Aucho ni namba 8, alitakiwa apatikane namba 6 typical. Aje afanye kazi ya kumkabia Aucho ili Aucho afanye kazi ya kuichezesha timu na kuigawa mipira. Hayo maingizo mawili ndio Yanga wana matatizo. Lakini sio namba 11.
Unadhani Simon Msuva dili lake kama ni kweli likakamilika itakuwa ni sahihi?
Simon anaweza akawasaidia kwa sababu Simon kwanza ana experience na kashapita vilabu vikubwa. Mpaka Wydad amepita. Na vile vile Simon namba za mbili zote zile anacheza. Simon mpaka namba 10, namba 9 unaweza ukamtumia kama force namba 9 na akakupa kitu Simon Msuva. Na ana uwezo wa kufunga magoli ya mbali. Simon ni mchezaji mzuri, atawasaidia. Mimi nilizani yule ndo angekuwa muhimu zaidi, lakini uwezo wa kumsaini Simon na kumlipa hawawezi. Imeshindikana. Simon anataka kuanzia milioni 30. Na wao wakichukulia ni mchezaji wa ndani, wanaona kama watamfaidisha. Angekuwa professional sasa wangekuwa washamsajili tayari. Lakini hela anayotaka Simon anahitaji hela ya professional. Na unapomsajili Simon ni sawa sawa treatment zake ni sawa sawa umemsajili mchezaji ambaye ni professional wa nje. Kwa ndio maana treatment zake hawaziwezi Yanga. Na sidhani kama Simon kwa sasa atakubali kurudi tena Tanzania kuja kucheza kwa sasa. Bado anahitaji mpira wa ushindani wa nje. Taifa linamtegemea, hawezi kurudi Yanga.
Hawezi. Tetesi ni za uongo.
Ni za uongo, hawezi. Ingekuwa ni ukweli saizi angekuwa kasha saini na washamtangaza. Hawa watu wa sifa wangekuwa washamtangaza saizi. Umeelewa? National anaenda kwa Medeama, wote wanaenda ugenini. National akienda kwa Medeama, Alexei amepata sare, atakuwa na point 7. Belouizdad akija hapa, Ashumu Yanga akamfunga Belouizdad. Yanga atakuwa na 8, Belouizdad ana ngapi? Ana 5. Belouizdad anamaliza na Medeama, Yanga anamaliza na National. Muona mziki huu? Yanga anamaliza na National, National ndani ya Cairo, Yanga Alexandria, Yanga ana uwezo wa kupata matokeo hata ya sare. Uwezo wa kupata sare, wewe una mwalimu mkubwa kama Benchika mpaka ukapata sare na National. Una mchezaji mkubwa kama Kanuti, una Chama wewe. Una mabeki wa kuzuia nyuma kama Enoki Inonga.
Ona Mwamnyeto.
Mwamnyeto Mwamnyeto, upewe Mwamnyeto na Enoki Inonga unachukua nani? Wewe naye Mwamnyeto beki. Sio angezuia kule angepata sare na Belouizdad. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hawa Waarabu wawili hawa ndio watakaofanya watakaokwenda. Kwa sababu Medeama atamfuata Belouizdad. Atashinda Belouizdad. Belouizdad.